Majira haya Baba, tunatubu Bwana Yesu, tunatubu. Ulimwaga damu yako msalabani, ulimwaga damu yako msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, nasi tunatubu Baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema kuliko ile Habili, ikatusafishe na udhalimu wetu wote, ikatutenge na uovu wetu wote Baba, maana imeandikwa, mababa zetu walitenda dhambi nao wako, nasi tumeyachukua maovu yao. Ee Mungu, yapo maovu waliotenda baba zetu, zipo dhambi walizozifanya mababa zetu kizazi na kizazi. Mababa zetu waliua, mababa zetu walizulumu mali, walizulumu ardhi, mababa zetu walienda kwa miungu, mababa zetu walienda kwa mashetani, mababa zetu walijiunganisha na miungu ya kabila, mizimu. Ee Mungu, nasi tumechukua maovu yao, nasi tukaingia kwenye hatia hizo za mababa zetu, zile roho zinatufuatilia Mungu. Lakini Mungu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inenayo mema kuliko ile Habili, ikatutenge na hatia, ikatutenge na hatia za mababa zetu kizazi na kizazi. Maana Bwana ulisema, na wapatiliza wana wa uovu wao kizazi cha tatu na cha nne. Nasi Mungu tunatubu, tunaomba rehema, damu ya Yesu ikatutenge, damu ya Yesu ikatutenge na uovu wa mababa zetu waliofanya, damu ya Yesu ikatutenge na uovu wa Baba. Ee Mungu, rehema zako, rehema zako Baba, rehema zako Mungu wa mbingu na nchi, utuhurumie Baba. Umesema usiue, lakini Baba watu wameua, watu wameua Mungu, wamemwaga damu isiyokuwa na hatia. Tumemwaga damu isiyokuwa na hatia katika nchi hii Baba, katika taifa hili. Zipo damu zimemwagwa Baba, zipo damu zinatulilia kutoka kwenye ardhi, zipo damu zinadai haki zao Mungu. Ee Mungu, ee Mungu, ni nani atakayenyamazisha hizo damu zinazotulilia? Yupo yule ametoa mimba, yupo yule ametoa mimba, yupo yule ameua, yupo yule amefanya fitina, yule amekufa, yupo yule daktari amemua yule kwa makusudi, yupo yule amefanya ujinga, yule amekufa. Ee Mungu, damu zao zinatulilia, damu zao zinatulilia Mungu. Lakini Baba, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inenayo mema kuliko ile ya Habili, ikanyamazishe damu zote, ikanyamazishe zile damu zinatulilia kutoka kwenye ardhi hii Baba. Ee Mungu, umesema usizini, lakini watu wamezini. Yupo yule ana mke wake lakini amezini. Yupo yule ana mume wake lakini anazini. Mungu msamehe, mrehemu Baba, tunaomba tusamehe, tunaomba tusamehe. Umesema mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini Baba, wapo wale hawasemeshani, wapo wale wanakaa nyumba moja lakini hawasemeshani Mungu, hawapendani Mungu. Ee Mungu, rehema zako, rehema zako Mungu, watusamehe Baba, wasamehe, maana Mungu hawajui walitendalo, hawajui waliwazalo. Baba, rehema zako, rehema zako Mungu. Ni nani atakayekimbia hukumu yako? Ni nani atakayekimbia hukumu yako Baba? Ni mwenye haki, ni mwenye haki wako atakayesimama. Ee Mungu, rehema zako, rehema zako Baba, rehema zako. Ee Mungu, kuna yule amezulumu, kuna yule amezulumu haki ya mtu, kuna yule amezulumu Baba, kuna yule Mungu amechukua mali za mwenzake Mungu, kuna yule amechukua mali za yatima. Ee Mungu, rehema zako, rehema zako Baba, rehema zako. Yupo yule mjane anateseka, anatafuta haki zake Mungu. Yupo yule mjane anateswa Mungu, amenyimwa haki zake na mali zake, haki zake na watoto wake Mungu zimenyang'anywa. Ee Mungu, rehema zako, mkono wako wenye huruma upite mahali pale Baba, uwahurumie Mungu, utuhurumie, utuhurumie na kutuokoa Baba, utuhurumie na kutuokoa na kutuponya, maana umesema kusamehe maovu yako yote na kuponya na magonjwa yako yote. Baba, utuponye Mungu. Yupo yule aliyelala kwenye vitanda, yupo yule kule hospitalini Mungu anateswa Mungu, anateswa na magonjwa, magonjwa mengine ametupiwa, ametupiwa Mungu na wachawi na waganga. Yupo yule anayeteseka Mungu, anateseka mchana na usiku Mungu. Mungu, naomba umhurumie, naomba msamehe dhambi zake zote Mungu, umhurumie tena Baba. Mungu wangu, Mwokozi wangu, rehema zako Baba, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi Mungu, ndivyo utakavyoweka dhambi zetu mbali nasi. Na tena Mungu, usikumbuke tena uovu wetu Baba, usikumbuke tena dhambi zetu tena Mungu, usikumbuke tena uovu wetu uliotenda Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba, rehema zako, rehema zako Mungu mahali hapa, rehema zako kwa madhabahu hii, utusamehe Mungu, utuoshe tena kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu isafishe mawazo yetu, maana Mungu, mawazo yetu yamejaa uzinzi, mawazo yetu yamejaa hasira. Mungu, mawazo yetu yamejaa fitina na hila. Baba, utusamehe, utusamehe Mungu. Mioyo yetu imejaa, imebeba watu, imeshindwa kuachilia, tumeshindwa kuachilia. Walitukosea, jirani yetu ametukosea, lakini Mungu, mioyo yetu imejaa, imejaa hasira na chuki na uchungu. Tumejaa uchungu ndani yetu. Naomba utusamehe, naomba utusamehe Mungu, utusamehe Baba, utusamehe, tunatubu. Eria mama mama mama, utusamehe Baba, utusamehe. Finyanga tena moyo wetu, finyanga tena mioyo yetu Baba, ifinyange tena mioyo yetu Mungu, ifinyange kwa damu ya Yesu. Finyanga mioyo yetu Baba, finyanga mioyo yetu e Mungu wetu, ifinyange mioyo yetu Baba, ikurudie wewe. Mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu yapate kibali mbele zako Baba, e Mungu wangu mwenye huruma, umejawa huruma na rehema tele. Kwako kuna kimbilio ili sisi tupone. Nasi Baba tunalitia jina lako Mungu ili tupone, ili tupone na hasira yako. Hasira yako isiwake juu yetu, hasira yako isikaribie ndani ya nchi yetu, hasira yako isiwake juu ya Singida Baba. Tunatubu, tunatubu, tusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kutusamehe. Asante Bwana Yesu kwa neema yako hii. Asante Bwana Yesu kwa wokovu wako tena. Tumekuwa kiumbe kipya Bwana. E Mungu, tutie nguvu Baba, tutie nguvu wa Roho Mtakatifu wako Baba, tuweze kushinda zile hila za yule adui, tuweze kushinda zile hila za yule adui Baba. Tutie nguvu ndani ya roho zetu, tutie nguvu Baba, tutie nguvu wa Roho Mtakatifu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata zile hati za mashtaka zilizoandikwa juu yetu, juu ya taifa letu, juu ya ndugu zetu na familia zetu, e Mungu, tunazifuta, tunazinyamazisha kwa nguvu ya damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Zile hati za mashtaka walizokuwa wametushtaki, yule adui alikuwa ametushtaki Baba, kwa damu ya mwanakondoo tunafuta zile hati za mashtaka. Umesema kwa neno lako, na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu, wala sitazikumbuka tena. E Mungu, usikumbuke tena dhambi zetu Baba, usikumbuke tena uovu wetu Mungu, usikumbuke tena uovu wa mababa zetu, usikumbuke tena uovu wa wazazi wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa amani, asante Bwana mabwana, asante Mungu wangu, asante Yehova Nisi, Yehova Shama, asante kwa kutusamehe Baba, asante kwa kutusamehe dhambi zetu Mungu. Asante Bwana Yesu, ni kwa neema yako tu, ni kwa uwezo wako tu Bwana. Tunatubu Baba, mioyo yetu Baba ipate amani, amani ingie ndani yetu Bwana, amani ingie ndani ya mioyo yetu Baba, kuanzia sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme wa amani, asante Bwana Yesu. Rima sika yandara mama, eria baka paribo sika yandara mama, rika paribo sika yandara masekete ribo sika yandara mama, eria baka paribo sekete ribo sika la mama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa, huwafanya malaika zake kwa pepo na watumishi wake kwa miale ya moto. Era mama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, majira haya najigeuza kwa mwali wa moto, nageuza mahali hapa kwa moto katika jina la Yesu. Daudi akamwambia Goliati, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ewe mkuu wa anga la Singida, ewe mkuu wa anga la Singida, era mama, ewe mkuu wa anga la Singida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kujia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe mkuu wa anga la Singida, uliyekamata anga la Singida, uliyefunga anga la Singida, na kujia kwa jina la Yesu, maana nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapana kitakachonizuru katika jina la Yesu. Na nimepewa mamlaka, lolote nitakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe mkuu wa anga la Singida, nafunga nguvu zako, ewe malkia wa mbingu, ewe nabii wa uongo, ewe mpinga Kristo, mauti na kuzimu, mauti na kuzimu, nafunga nguvu zenu, nafunga uwezo wenu, nafunga uongozi wenu, nafunga utawala wenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe mkuu wa anga la Singida, uliyetanda angani na majeshi yako yote, majeshi ya pepo wachafu, mnaozuia maombi ya watu, mnaozuia baraka za watu, na tupa moto kwa jina la Yesu. Nasema achia anga, achia anga la Singida, achia anga la Singida katika jina la Yesu. Ewe mkuu wa anga, ewe mkuu wa anga, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu mweze kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu ya nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo. Enyi mapepo wachafu, mnaozuia anga la Singida, mnaozuia baraka za watu, mnaozuia maombi ya watu, katika jina la Yesu nasema achia anga, achia anga kwa jina la Yesu, na pasua anga kwa moto wa Bwana. Era mama mama mama, era bakaparibo zikara mama, katika jina la Yesu imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, na tupa moto, na tupa moto, mashariki mpaka magharibi, kusini mpaka kaskazini, na sambaza moto, na sambaza moto, anga la kwanza moto, anga la pili moto, nasema achia, achia anga, achia anga, ewe mkuu anga na majeshi yako yote, majeshi ya pepo wachafu, na tupa mishale ya moto, na tupa mishale ya moto katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema katika siku hiyo ya hukumu, Bwana kwa nguvu zake, kwa upanga wake wenye nguvu, wenye makali, atakuwa ewe Lewiathani, joka yule mwepesi, Lewiathani, joka yule kusonga zonga, nawe joka wa bahari, katika jina la Yesu nasambaza moto, nasambaza moto, anga la kwanza moto, anga la pili moto, natupa moto, natupa moto, nasema achia, achia anga, achia Singida, achia vipawa, achia karama, achia ndoa, achia hatima za watu, achia biashara, achia, achia mambo ya takatifu, nasema achia katika jina la Yesu. Nakujia, nakujia kwa jina la Yesu, nateka nguvu zako, nateka uwezo wako, nateka mamlaka zako, na kuangusha, na kuangusha, ewe malkia wa mbingu. Ewe malkia wa mbingu, mama makahaba, chukizo la nchi, napiga kikombe chako cha machukizo ulichozini na wafalme wa nchi, na kipasua pasua katika jina la Yesu. Na kamata majoka yote, majoka ya bahari, majini yote, majoka ya bahari, nafeka. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, nafeka majoka yote, majoka ya bahari, majini mahaba, majini yote, Maimuna, Sharifu, Subiani, Ashurani, Makata, Mwarabu, natupa moto, natupa moto. Iramamama, ewe malkia mbingu, uliharibu ndoa za watu, umezuia uzao, na kutupia moto, naangusha nguvu zako, naangusha uwezo wako, napiga kafara zako, kafara zako zote naziangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema achia, ewe nabii wa uongo, ewe mpinga Kristo, 666, na kuangusha, na kuangusha. Una mamlaka tena, una mamlaka tena juu ya jina la Yesu, na kuangusha, napiga mashetani yote, mashetani majini, mashetani miungu, mashetani mizimu, mashetani majoka, napiga kwa moto, natupa moto kuzimu, ewe kuzimu, kuzimu na mauti, napiga kwa moto wa Bwana, natupa radi, natupa ngurumo, natupa moto, ewe kuzimu, achia watu wa Mungu, achia roho za watu kwa moto wa Bwana. Napiga minara yako, napiga antena zako, napiga minara yako yote, naiangusha kwa moto, napiga antena zako, TV za kuzimu, remote za kuzimu, naziangusha, naziangusha kwa jina la Yesu. Nasema achia, achia Singida, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu wapenye, achia Singida kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Mama eria masekete eria makaparibo zikara mama. Neno la Mungu linasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Naangusha ngome, naangusha ngome, naangusha ngome zote, ngome zote na misingi yote, ngome za wachawi, ngome za waganga wa kienyeji, ngome za wasoma nyota, ngome za wabudu shetani, ngome za wapinga Kristo. Nasema vunjika, nasema vunjika kwa jina la Yesu. Ngome za wachawi ndani ya Singida natupa moto, hirizi zenu, uchawi wenu. Neno la Mungu linasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Nachoma hirizi zenu, hizo hirizi mnazotesa watu, mliokamata roho za watu, nazichoma moto, nazichoma moto. Napiga madhabahu zenu, madhabahu za kishetani, nasema bomoka, nasema bomoka kwa jina la Yesu. Navunja ngome zenu, navunja uwezo wenu, navunja falme zenu. Na mama mama nasafisha, nasafisha kwa nguvu ya damu ya Yesu. Naendea ile michoro, ile michoro yenu na iharibu kwa nguvu ya damu ya Yesu. Michoro mliokaa kwenye vingi vya kichawi usiku, mkaweka mitego iwanase watu wa Mungu, na haribu kwa nguvu ya damu ya Yesu mitego yenu barabarani, njiani, makutano ya njia, kwenye kona za njia, na haribu kwa damu ya Yesu mitego yenu, mashauri yenu, na haribu kwa nguvu ya damu ya Yesu. Eri ya makapa, nimepewa mamlaka, na haribu nguvu zenu. Achia, achia kanisa, achia watu wa Mungu, napiga kafara zenu, kafara mlizozitoa kwa mashetani, kafara za kondoo, kafara za mbuzi, kafara za ng'ombe, kafara za damu, na haribu kwa nguvu ya damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu ikanyamazishe kafara zenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iliyoandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ewe mkuu wa anga na majeshi yako yote, na kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Ewe malkia mbingu, ewe malkia mbingu, na kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Ewe mpinga Kristo, nabii wa uongo, na kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Nateka nguvu zenu, nashusha utawala wenu katika jina la Yesu. Nashusha bendera zenu, nashusha kwa jina la Yesu. Nasimamisha msalaba wa ushindi, msalaba wa ushindi ndani ya Singida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Indarakapa oria. Majira ya Bwana, ibada hii Mungu naweka mbele zako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika wafanye matuo mahali hapa Bwana, wazunguke mahali hapa Bwana, Roho Mtakatifu karibu mahali hapa Bwana, kila aliyefika mahali hapa Bwana, ee Mungu, angalia haja ya moyo wake, angalia haja ya moyo wake Bwana, ukamfungue, ukamfungue Baba.
Kwa uwezo wako na nguvu zako Bwana, uwezo wako ufike mahali hapa Bwana. Roho wako Mtakatifu atende kazi mahali hapa Bwana, hata kuhani wako atakayesimama mahali hapa Bwana. Tunafunika watu wote kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Asante Mfalme wa amani, asante Bwana mabwana, wewe ni mweza yote Bwana. Karibu mahali hapa Bwana. Eri ama kaka, watoto tunafunika kwa damu ya Yesu, hata vyombo vya usafiri wanavyovitumia, bajaji, pikipiki, baskeli, magari, tunayafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Ee Mungu atangulie, malaika wako watangulie na kuwafanikisha njia zao zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa amani, karibu mahali hapa Bwana. Tunafunga roho za visasi, mashambulizi, malipizi. Shetani utashambulia mahali hapa Bwana, utashambulia mahali hapa kwa jina la Yesu, utashambulia watu wako, utashambulia familia zetu, utanishambulia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme wa amani, asante Yehova Yire, Yehova Nisi, Yehova Shama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mwenye pumzi aseme amen.